Wameweka masharti magumu sana ili Muislamu amuoe mwanamke wa Kikristo. Sharti la kwanza, kusiwepo na mwanamke yeyote wa Kiislamu anayestahili kuolewa. Yaani umetafuta kweli kweli mjini pale hakuna Muislamu shekhe, wote manasara tu. Sawa? Sasa nifanye nini? Sharti la pili, huyo mwanamke unayemuoa asiwe mzinifu. Sawa, yani amejitunza kabisa. Sharti la tatu, asiwe na chuki na Uislamu kabisa yani. Sharti la nne, awalee watoto wako kwa mujibu wa misingi ya dini ya Kiislamu. Ukifikia masharti yote hayo, unaruhusiwa kumwoa ahli kitabu. Katika zama tulizonazo utaweza kupata masharti hayo. Mabinti wa Kiislamu wamejaa kibao, wazuri, wamesoma kabisa, hawana waume wa kuoa. Wewe unakwenda kumuoa Nasara kwa kigezo kipi? Ndoa yako haifai. Kwa hiyo shekhe, hakuna subra katika hilo jambo. Subra katika hilo jambo ni subra katika maasi. Shetani anamuogopesha huyu, ukimwacha huyu anachukuliwa na mwingine. Unaona unavyomwangalia msichana mzuri kama huyu, wewe kaa naye tu ataslimu tu. Sawa eh? Shetani anakuhofisha na wewe unaendelea. Matokeo yake kila siku mnafanya madhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.